Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Asante. Okay, I hopefully utakuwa uko poa na unaenjoy maisha, au sio? Kazi yangu mimi ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan pale Instagram, au sio? Na nikumbushe tu kitu kimoja kwamba tunakumbuka back in the days mahusiano ya mwanadada Wema Sepetu na msanii Omari Nyembo, anamaanisha Ommy Dimpoz, kipindi hiyo alivyo pop up kinoma noma. Na this time around tunafahamu hali ambayo msanii huyu ambaye anayo, inamaanisha Omari Nyembo, yani Ommy Dimpoz. Na katika ukurasa ule pale wa Instagram tumemwona mwanadada Wema Sepetu amefunguka kinoma noma na kushindwa kuzuia hisia zake baada ya kuandika ujumbe ambao kifupi ni mzito sana. Na ujumbe huu unaenda kama ifuatavyo kwamba mwanadada Wema Sepetu aliandika kwamba "To you my forever bae", na kuandika "You are stronger than you think, you are braver than you think, na you are courageous than you think, you are bigger than you think, you can overcome whatever that's hold you down right now in the name of Allah." Kwamba alimaanisha kwamba una nguvu kuliko unavyofikiria, una akili kuliko unavyodhania, na pia wewe ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Pia unaweza ukazuia ama ukapitia changamoto ambayo yote itakayokufanya wewe kurudi nyuma ama itakayokurudisha nyuma katika jina la Allah. Kama nilikosa nguvu na kuishiwa pause kabisa nilivyosikia you are not okay na uko ICU, but after talking to you I'm at easy. We are not ready to hear bad news kabisa. No sir, you will be fine before you know it. That hospital bed ain't for you. Unajua you mean so much to me na nakupenda kwa kiasi kikubwa sana. Fanya upone my love, fanya haraka upone. Ila umekuwa mcharo sana sasa hivi hadi raha. Na akaishia kwa kuweka emoji za kucheka na vi love love katika macho, na akasema "I love you", na akamtag Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz. Ila mgonjwa wewe mbea jamani, na akaweka emoji za kucheka cheka, "You made my night baby, missing you so much, can't wait to see you." Sasa hii sijaelewa ni kwamba alikuwa anamaanisha ameongea naye ama ni mbea kivipi, mimi sifahamu. Ila kifupi kitu ambacho amekiandika hapo mwanadada huyo hapo ni kwamba before alisikia habari za Ommy kuwa ICU alishindwa kujizuia na akamfuata akaongea naye. So inamaanisha kwamba mwanadada alienda hadi South Africa au ni vipi? Na pia akasema kwamba hatuko tayari kusikia habari mbaya kabisa, akasema no sir, na utakuwa uko sawa kabla hujafahamu hata wewe mwenyewe, na hicho kitanda cha hospitali hicho sio cha kwako, yani hujaumbia wewe, unaelewa jinsi gani unavyomaanisha kwangu. Mwanadada aliandika hivyo na mambo mengi mengi ambao we mwenyewe umeweza kusikia hapo. So I hopefully mwenyewe utakuwa umepata kitu fulani hivi. Issue nzima ni wewe kudondoka katika sehemu ya comment section na kutupisha comment yako, utakuwa umetisha sana, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support this day uno. Me am out yo, yani bye.